Jeshi la uhamiaji mkoani Geita limewanasa wahamiaji haramu 77 kutoka nchi jirani ya Burundi ambao wameingia nchini kwa nyakati tofauti kinyemela bila vibali. Kamishna msaidizi wa uhamiaji Emmanuel Lukumai amesema kuwa wahamiaji hao wamenaswa kwa kosa la kuingia nchini kinyemela, ambapo baadhi yao wanajishughulisha na shughuli za kuendesha daladala za baiskeli huku wengine wakitumikishwa kwenye mashamba ya wananchi. Na huyu hapa kwa ufafanuzi zaidi.
Tulikuwa kwenye operation, tumeanza wiki iliyopita Alhamisi, ni operation kama ya siku 10. Tumekuwa tukijaribu kuwafuatilia watu ambao wanaishi nchini kinyume na taratibu, raia wa kigeni ambao wanaishi kinyume na taratibu, na hawa ni baadhi ya watu tuliokamata ambao ni raia wa Burundi. Hao wanajishughulisha sana sana na uendeshaji wa daladala, wanaita daladala hizi ndio kazi zao wanaendesha, na wengine wako kwenye mashambani. Kwa hiyo tumewakamata hawa, jumla wako 24 tumewakamata jana, lakini wiki iliyopita vile vile tuliwakamata wengine kama 24 tumewaondosha, na vile vile wilayani Chato wamekamata 15, wenyewe tunafanya utaratibu wa kuondosha, na vile vile Bukombe wamekamata 14, tunafanya utaratibu wa kuwaondosha, na wengine tutafikiria utaratibu wa kuwafikisha mahakamani, na wengine tutawatoza fine maalum ili waweze kulegalize status zao. Wengi wao hawa ni vijana wanajishughulisha shughulisha tu, lakini wameingia nchini hawana passport za nchi yao na wameingia kinyume na taratibu. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuwaondosha au kuwapeleka mahakamani, jinsi tutakavyoona inafaa.
Naam, una wito gani hasa kwa
Wito wangu kwa Tanzania ni kwamba wasipende kukaa na raia wa kigeni ambao hawajafuata taratibu. Kama wanamhitaji mtu, wahakikishe mtu huyu anafuata taratibu zote za kiuhamiaji anavyokuwa nchini, ili na yeye aweze kuwa salama, kwa sababu na sisi tukimkamata naye anaweza kaingia hatiani. Kwa hiyo hatupendi raia wetu waingie matatani kwa sababu tu ya kutofuata taratibu. Hawa ni raia wa kigeni, wanapaswa wawepo nchini kwa kuzingatia sheria za nchi, kwa kuwa na pasipoti za mataifa yao, wao wameingia kihalali kupitia njia sahihi, alafu mambo mengine yanakwenda sasa.
Tuna.
Unajua hawa wanaofika hapa hawapiti kwenye njia rasmi mpakani, na ndio maana wanashindwa kukamatwa na wenzetu wa mpakani. Wanapita njia za uchochoro, njia za panya. Kwa hiyo hawapiti kwenye njia rasmi ambazo sisi tunasema ni gazetted entry point. Wanakuwa wanapita tofauti na inavyotakiwa. Nchi yetu ni kubwa sana, mipaka ni mirefu, ni mirefu. Kwa hiyo sisi wito wetu ni kwamba wananchi tu, unajua swala la ulinzi na usalama sio la askari peke yake, ni la kila raia anaipenda nchi yake. Kwa hiyo anavyoona mtu kama huyo amepita mahali, atupe tu taarifa. Chombo chochote cha ulinzi na usalama akitoa taarifa, tutaanza kudhibiti kuanzia huko. Lakini ni wananchi sana sana ndo tunaomba wasipende kuwa na watu, na wakiona mtu kama huyu ana cross border atoe taarifa.
Kwa upande wao wahamiaji haramu hao wanabainisha namna walivyopenya na kuingia nchini.
Naitwa Wizeye, yani kile kabisa nije Tanzania nilikosa namna ya kufanya kwa sababu tulikuwa na tuseme kukosa labda nauli, tukibahatisha tukapata nauli tunakosa kitambulisho kwa kuwa maisha yetu ni magumu, ndio maana tulikuja bila kufuata utaratibu.
Ila vinatokana na hali ya mtu au hali ya mazingira. Ila hata nikipata kahela hata naweza nikaenda huko nyumbani maskani hata kufanya chochote, kwa sababu hata nikiwa huko nyumbani yani kupata mtaji yani ni shida.
Kuja mwezi wa kwanza nikapata beseli. Kwanza beseli nitoka nayo nyumbani, maana sisi nyumbani hapo ni mpakani mpakani, sijaambiwa na mtu kwamba ukienda sehemu fulani kuna kazi na hii hapa. Kwa najua tu kwamba Geita humo wanapiga daladala, ndo nikaamua kuja na beseli yangu.
Toka mkoani Geita, Paulo Kayanda, Mohabu TV.